Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuidhinisha mpango na bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka 2021/22. Kama ambavyo baadhi yenu mmesikia, tumeweza kueleza vipaumbele 10 ambavyo tunakwenda kuvisimamia, lakini pia tumeeleza program, miradi na kazi 15 ambazo tunaenda kuzifanya. Lakini muhimu ni kwamba kazi zote zimegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Moja ni kuendeleza sekta ya viwanda, na mkazo wetu mkubwa sana kwenye sekta ya viwanda kwa kweli ni kuendeleza viwanda ambavyo vinakwenda kuchakata kwa ajili viwanda vya nguo, ili wakulima wetu wa pamba ambao wanalima pamba hapa nchini, pamba nyingi kabisa, waweze kupata mahala ambapo pamba yao itaweza kutumika vizuri na wapate soko la uhakika. Soko la uhakika kwa kweli ni viwanda vya nguo. Kwa sasa bado tuna export 70% ya pamba ambayo inazalishwa nje. Lengo langu katika mwaka huu wa fedha, angalau tusogee tuweze kufikisha 50% ya pamba yote inayozalishwa nchini iweze kutumika hapa. Na mkakati wenyewe tunatekeleza mkakati unaitwa kutoka pamba kwenda nguo au cotton to cloth strategy. Kwa hivyo tunavyo viwanda hapa vya nguo, viwanda 12, viwanda 8 ni vya pamba. Viwanda hivi tunakwenda kuvisimamia ili viweze kufanya kazi vizuri. Vile ambavyo vinasuasua tupate wawekezaji wa uhakika ili wawekeze tuweze kuweza kuendelea vizuri katika sekta hii. Lakini eneo la pili ambalo tunakwenda kukazia kubwa sana ni kujenga ile tunaita mitaa ya viwanda au industrial parks. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza, na industrial park zipo ambazo zinafanya kazi, zipo zingine zina changamoto. Lakini nataka ni highlight moja ya mtaa wa viwanda ambao tunakwenda kusimamia ni mtaa wa viwanda wa Kurasini jijini Dar es Salaam. Hii ni eneo ambalo ni kubwa, lipo pale muda mrefu, ni eneo zuri sana. Tunataka pale tuwe na mtaa wa viwanda, ndani yake pawe na angalau maeneo makubwa matatu manne. Moja, tuwe na kiwanda pale cha kuchakata mazao ya kilimo, uvuvi na mifugo, hasa kilimo na uvuvi, ili kwamba mambo ya kahawa, chai, lakini pia mambo ya horticulture yaweze kufanyika pale. Na kwa sababu ni karibu na bandari, maana yake inawezekana kutoka pale tukaweza kusafirisha bidhaa kwenda nje kwa ajili ya kuuza. Kwa sasa bidhaa zetu nyingi tunauza nje bila kuchakatwa, tunauza mazao kama yalivyo. Tunataka utaratibu huu kwa kweli uishe. Lakini la pili, katika ile eneo tunataka tuwe na eneo la kuunganisha vifaa vya elektroniki pale pale. Lakini la tatu ni logistics center, kwa maana kwamba itakuwa ni eneo kubwa la biashara kimataifa. Kwa vile ni eneo ambalo tunataka tukalisimamie kwa kasi kubwa na maeneo mengine ya mitaa ya viwanda. Lakini la tatu ndani ya hilo, tunataka tuone kwamba kwenye local government, kwenye halmashauri zetu, na wenyewe tunawahamasisha kuanzisha mitaa ya viwanda katika maeneo yao, hasa viwanda vidogo vidogo ambavyo vina nafasi kubwa ya kuweza kuajiri vijana wetu. Jambo la tatu ni swala la mazingira ya biashara. Kama ambavyo baadhi yenu mmesikia, waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza jambo hili kwa uchungu sana, kwa mazingira ya biashara yana changamoto zake. Tunakwenda kusimamia eneo hili, hasa utekelezaji wa blueprint, ili kwamba mazingira ya biashara yaboreke. Sasa hivi tupo ranked 148 na Benki ya Dunia. Tunataka tutoke hapo tuende angalau kwa tarakimu 2 katika mwaka ujao wa fedha. La mwisho ni utekelezaji wa miradi ya kimkakati na kielelezo ambayo ipo katika mpango wa maendeleo wa taifa, mpango wa tatu. Miradi hii ni 17, lakini miradi ya viwanda na biashara ipo minne. Mojawapo ni miradi ya makaa ya mawe ya Mchuchuma na chuma cha Liganga ambao upo kule wilayani Ludewa. Tupo katika hatua za mwisho na mwekezaji ili tupate mwekezaji kwa ajili ya kuwekeza katika eneo hili, tupate makaa ya mawe pale zaidi ya tani milioni 428, chuma zaidi ya tani milioni 126. Pale tuna madini ya titanium na vanadium. Kwa ni eneo la msingi sana ambalo kwa kweli ni muhimu katika uchumi wa nchi, kwa sababu viwanda vingi duniani ni viwanda ambavyo vinatumia chuma.
Sisi tuna chuma cha uhakika hapa, lakini makaa ya mawe kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo ni eneo kubwa na mradi takriban wa bilioni 3. Nataka tukausimamie ili angalau mwaka ujao wa fedha tuone kwamba tumeshapiga hatua. Na miradi mingine mingi ambayo nimeitaja. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo ya kipaumbele ambayo tunakwenda kuisimamia. Tunaamini kwamba tutapiga hatua zaidi.